Pride.
Kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, inaelezwa kuwa imewafutia kesi wafanyabiashara wanne waliokuwa wanakabiliwa na mashtaka 16 yakiwemo ya kula njama na kughushi stika za dawa zilizokwisha muda wake kwa kuziongezea muda wa matumizi baada ya kesi hiyo kushindwa kuendelea kwa muda mrefu. Ikumbukwe kuwa kesi hiyo ilikuwa katika hatua ya usikilizwaji na shahidi wa kwanza wa upande wa mashtaka, lakini imefutwa baada ya upande wa utetezi kuwasilisha ombi mahakamani hapo la kuifuta kesi hiyo kutokana na kutoendelea mara kwa mara. Muda mfupi baada ya washtakiwa hao kufutiwa kesi na kuachiliwa huru na mahakama hiyo, walikamatwa tena katika viunga vya mahakama hiyo na polisi waliokuwepo hapo. Baada ya washtakiwa hao kukamatwa, mmoja wa wawakili wa washtakiwa hao Baraka Mkama alipinga kitendo cha wateja wake kukamatwa katika viunga vya mahakama hiyo, huku akishinikiza washtakiwa hao waachiwe na hivyo kuzua tafrani akiwa katika eneo la geti la kutokea mahakamani hapo. Mvutano huo ulizua taharuki mahakamani hapo, ambapo askari waliokuwepo mahakamani hapo walimkamata wakili huyo kwa kile kinachodaiwa alikuwa akiwazuia wasifanye kazi yao. Kutokana na hali hiyo, askari polisi ilibidi watumie nguvu za kuwadhibiti washtakiwa hao pamoja na wakili wao Mkama. Askari hao baada ya kufanikiwa kumdhibiti wakili Mkama na mshtakiwa Somoe, waliwaweka chini ya ulinzi na kuwapeleka chumba cha mahabusu kilichopo mahakamani hapo wakisubiri taratibu nyingine za kisheria, huku mshtakiwa mmoja Beti akifanikiwa kutoka nje ya geti kuu na kukimbia. Muda mfupi baadaye gari la polisi lilifika mahakamani hapo na kumchukua wakili huyo wa utetezi Mkama pamoja na wateja wake na kuwapakiza katika gari hiyo na kisha kuwapeleka kituo kikuu cha polisi Central. Ikumbukwe kuwa katika hati ya mashtaka ya kesi ya msingi, washtakiwa wanadaiwa kutenda makosa yao kati ya Machi mosi na Machi 31, 2019 katika maduka mbalimbali ya dawa yaliyopo katika mkoa wa Dar es Salaam. Washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa kati ya Machi mosi 2019 na Machi 31, 2019 maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam walikula njama ya kugushi. Miongoni mwa shtaka moja la kugushi kati ya mashtaka 15 ya kugushi yanayowakabili washtakiwa hao kwa pamoja wanadaiwa Machi 18, 2019 katika mtaa wa Amani na Simba uliopo Kariakoo wilaya ya Ilala kwa nia ovu waligushi stika mbalimbali za dawa kwa lengo la kuonyesha kuwa stika hizo ni halisi na zimetolewa na kiwanda cha Keko, wakati wakijua kuwa ni uongo, lakini pia walikuwa nje kwa dhamana yao. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Dennis Mtima. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo wa kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.